Jamani, nilikuja mjini kwa rafiki yangu akanichukulia mwanamke wangu, na kila nilipokuwa naenda kuomba kazi akawa ananiharibia. Jamani, mimi ni mkaka nina miaka kama 30 na kitu hapo hivi. Nilikuja zangu Dar, na kisa cha kuja Dar nilimtafutaga rafiki yangu nikamwambia nilikuwa na shida kwa sababu mambo kijijini ni magumu, afu alikuwa amekuja Dar muda mrefu. Akaniambia bro, usijali njoo. Nikatafuta nauli, nikatafuta mpaka pesa, nikakusanya vitu kutoka kijijini nikamletea na kumwambia rundo la vitu. Nikafika mjini nikaanza kutafuta kazi. Nimetafuta kazi, mimi ni fundi mzuri sana. Natengeneza madirisha, sijui milango, ni fundi huyu wa milango ya mageti, sijui kitu gani kitu gani hivi, anatengeneza na vitu. Wanaojua mambo ya vitu vya chuma chuma hivi. Akawa anatafuta kazi my friend, nikawa natafuta kazi nakosa, natafuta kazi nakosa. Sasa rafiki yangu mimi naye pia ni fundi, anafanya kazi kwenye kampuni fulani hivi. Nikamwambiaje bro, unaonaje ukinisuggestia pale ofisini kwenu? Akaniambia hamna, pale ofisini hawataki wafanyakazi sasa hivi. Kwanza nilisikia bosi wangu akiwa anasema pale wanakaribia kufanya nini, pale wanakaribia ku stop, wanakaribia kupunguza wafanyakazi. Nikasema oh, okay, nikaacha. Sasa kama wiki ikapita, nikamsikia akiwa anaongea na bosi wake, I think sio alikuwa amesahau, akawa anaongea na bosi wake, akawa anamwambia bosi wake, sawa, interview iko tayari, watu ambao wanakuja kutafuta kazi nimepata wawili, nitakutumia na niliu zao, nitakutumia video zao, sijui ni nini hivyo. Kumbe kazini kwao wana haya. Nikamfuata nikamuulizaje, kumbe kazini kwao wanatafuta wafanyakazi, rafiki yangu, kwa nini usiniconnect hapo? Akaniambia hamna bro, hapo hiyo ofisi niliyokuwa naongea sio ofisi hapo, ni ofisi nyingine, bosi wangu ana ofisi nyingine. Lakini nikajua ni uongo kwa sababu ni pale ofisini kwao, yani kwa sababu yani nilijua tu ni uongo. Maisha yakaendelea, nikawa naenda mpaka mtaani, naenda natafuta kazi nakosa, yani nikawa naomba mpaka vibarua, watu wakawa wananikatalia. Siku moja wakati niko hapo mtaani, kuna ofisi moja ambao wanafanya fanya kazi hapo, wakawa wameniita niende nikafanye kibarua kwa sababu walikuwa wana kazi, alafu wafanyakazi ni wachache, kwa hiyo wakawa wana delay kazi za watu. Huyo bosi akaniita akanipa ile kazi nikamaliza. Nilipomaliza akaniita akaniambia, bro, nataka niongee na wewe bro kwa bro. Ndugu yako amepita hapa na nina uhakika pia atakuwa amepita sehemu zote, amewaambia kwamba wewe ni mwizi alafu pia ni mshirikina. Kwa hiyo ukiajiriwa sehemu yoyote ile, ni kwenda utaenda ni utaanza kuiba na utawafanyia ushirikina, utawapumbaza, watasahau hata kwamba utakuwa unaiba na utakuwa unapumbaza akili, watakuwa hata hawajui kama unaiba. Kwa hiyo kama unatafuta kazi, labda uhame hapo kwa hiyo rafiki yako ukakae sehemu nyingine, au uanze kupita ofisi moja moja uwaambie kwamba wewe sio mchawi, wewe sio mwizi. Lakini hivi hutopata kazi. Hivi nimekuonea tu huruma kwa sababu nakuonaga unakaaga hapa, sijawahi kusikia sifa mbaya kutoka hapa. Kwa hiyo mimi sijui maneno rafiki yako kama kasema ni kweli, lakini ukweli ndio huo. Nikaenda nyumbani, sikumuuliza rafiki yangu. Sasa nikawa nafanya kibarua pale kwenye ile ofisi, nafanya fanya barua na save save pesa. Rafiki yangu akaanza kuniambia hapa inabidi bro, inabidi uwe unanunua vyakula, inabidi uwe sijui unanunua nini. Imefika kipindi anadaiwa kodi, ananiambia bro, hapa inabidi uchangie kodi. Wakati anajua kashaenda kuniharibia, sina hata pa kupata hizo pesa, akawa ananiambia hapa inabidi uchangie kodi. Bahati mbaya msichana wangu naye kutoka kijijini akawa ananipigia simu ananisumbua, anataka aje kijijini, mambo ni mengi. Nikasema okay, ngoja nifanye nini, ngoja nimlete. Nikamuomba bro, naomba msichana wangu aje hapa kwa sababu kuna kazi ambayo nilikuwa nimepewa pale ofisini, nilikuwa najua tu nikimaliza naenda kupanga. Nikamleta msichana wangu, tukawa tumekaa kama wiki. Wiki imeisha, msichana wangu akaanza kunibadilikia. Ananibadilikia, hataki kuongea na mimi, nikitaka kuongea naye hataki kuongea. Yaani akawa amenibadilikia tu, na rafiki yangu naye nikaona ameanza kunibadilikia. Ghafla tu rafiki yangu akaniambia mimi nataka nimlete msichana wangu, nataka nimlete msichana wangu, nataka aje akae hapa. Kwa hiyo bro, nataka ndani ya wiki ufanye nini, uondoke. Mimi nikaenda kwa sababu ile kazi pale nilikuwa nimeshamaliza, nilishapata kazi na nilikuwa nishaanza kutafuta vyumba actually. Ilibidi tu niende nikahamie kwenye chumba ambacho nilikuwa hata sijajipanga kukaa. Yaani nilikuwa sijakikubali kwa sababu ndio hivyo. Nikahama kesho yake. Nilivyohama nimehama na demu wangu. Imagine hapo demu wangu hajaweza hata mwezi. Nimehama naye, tumefika kwenye nyumba mpya. Ananiambia mimi sitaki kuendelea hapa, nataka niende kwa dadangu. Namuuliza dada yako ipo, kwa sababu dada zake wote mimi najua wako mikoa mingine huko. Kwa dada yako yupi? Ananiambia kuna dada nimekutana naye, dadangu wa yeye, nataka nikakae kwake. Nikamwambia wewe, yani mimi sielewi, ulikuja kwangu hujakaa hata mwezi, unataka uondoke, mimi sijui. Msichana akalazimisha, naenda zangu kazini, narudi nikakuta msichana kaondoka. Sasa mimi pale kwenye ile ofisi ambayo nilipewa kazi zangu ile mwanzo, huyo ofisi akawa ameniunganisha kwa ndugu yake ambaye ana ofisi sehemu nyingine. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi huko, mambo yangu yakawa yanaendelea vizuri, msichana wangu akawaga ameniblock, nikawa sijajua chochote kilichoendelea. Sasa nimejipata maisha yangu yanaendelea vizuri, kila kitu kinaenda sawa. Siku moja nikaja nikakutana na nani? Nikakutana na yule msichana wangu wa mwanzo. Amefubaa, amechoka, yani yuko vibaya sana. Tena sio siku moja, ni juzi juzi tu hapa nimekutana na huyu msichana. Nikamuuliza ni nini? Mbona umekuwa hivyo? Unajua ni mtu ambaye nimemtoa mimi kijijini, amekuja japokuwa kanibadilikia. Kwa hiyo tu nikamuuliza imekuwaje? My friend akawa anakataa ananiambia tu hamna, ni rafiki yako, wewe muulize rafiki yako. Sasa naona ni nafsi yake ilikuwa inamtoa, labda akawa anajua, najua. Nikamuuliza nimuulize rafiki yangu nini, akaniambia hapana. Siku hiyo nikawa nimerudi pale mtaani pale ambako nilikuwa nakaa mwanzo. Nikaenda nikawa nimekaa hapo kijiweni. Ndio nikawa nimekaa hapo washikaji zangu, yani watu wako tunakaa wote kijiweni hivi, kuna vitu wakawa wanaongea, I think walikuwa wanajua mimi najua. Ndio nikauliza vizuri. My friend, kumbe msichana wangu sio kwanza sio msichana wangu, ni yule rafiki yangu alichukua namba ya demu wangu kwenye Alichukua namba ya demu wangu kwenye simu yangu, akaanza kumsumbua, kumtongoza, kwa sababu mimi si nilikuwa naongea ongea naye nini, naongea naye sometimes video calls. Kwa hiyo naona yani alivyoona hivyo akamtamani. Mpaka msichana wangu analazimisha anakuja mjini. Ulikuwa ni mpango wa rafiki yangu, kwa sababu alishindwa atamletaje mjini bila mimi kujua. Kwa hiyo msichana wangu mimi alianza kulazimisha nimlete mjini kwa sababu alikuwa kashaanza mahusiano na rafiki yangu. Na hata ile rafiki yangu kuniambia ondoka pale, kuna msichana wangu anakuja, ni kwa sababu alikuwa anataka aishi na demu wangu, na demu wangu kwenda kule kukataa ni kwa sababu alikuwa anajua anakuja kuishi na rafiki yangu. Kwa hiyo walikuwa wanaishi wote muda wote huo. Sasa shida imekuja, huyo jamaa baada ya kukaa na mwanamke wangu, kakaa naye muda mrefu sana, naona anataka kuoa, hataki tena kumwoa huyu binti. Anamwambia kabisa, mimi siwezi kukuacha kwa sababu wewe kama umeweza kumwacha rafiki yangu kwa ajili yangu, atakuja atapatikana mwingine pia utakuja kumwacha kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kukuoa. Kwa hiyo sasa hapo hajamfukuza, lakini mateso anayopitia yule binti, haachiwi chakula, anapita tu hapo mtaani kwa sababu anajuana na watu, yani ni kamtaa tu kadogo hivi, yani ambako fulani anamjua fulani, fulani anamjua fulani. Anapita sehemu tofauti tofauti akiomba chakula, akiomba kazi, kwa sababu yule jamaa hampi hata pesa ya kula, na yule binti hana pa kwenda. Kurudi kijijini anaogopa kwa sababu atarudi na aibu, anarudije kijijini wakati alikuwa hana, ametoka kwa mbwembe kwamba anaenda kwa mwanaume wangu, naenda kuolewa. Mnajua nyewe wanawake mambo hayo, si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo anaona aibu kurudi. Nikamtafuta jamaa yangu nikamwambia naomba tuongee, kwa sababu tangu niondoke kwake hatukuwahi kuongea. Nikaenda nikakutana naye nikamuuliza, bro, wewe ndio wakunifanyia hivi mwanamume mwenzako? Akaniambia bro, pesa inaongea. Tena akanijibu tu, bro, pesa inaongea. Kama ulishindwa kutafuta pesa ukamnaniliu demu wako, matajiri wanakula, lakini demu wako nishakuachia. Kwa hiyo kama unataka kumchukua mchukue, kaishi naye, mimi simtaki tena, kwa sababu mimi nataka kuona demu wako hana pa kwenda. My friend, sasa demu wangu kaanza kunitafuta, ananiomba msamaha, baby naomba turudiane, baby naomba hivi. Ndio jamani, nilikuwa hata sitaki kuomba ushauri, ni kwa sababu jana nimeona ni story imepostiwa, nikaona nije nisimulie na mimi upande wangu wa story. Jamani, hii story niliposti jana upande wa yule kaka mwingine, japokuwa aliongea tu kidogo tu. Huyu kaka kaja kanisimulia, jamani wanaume kumbe mna mambo ya ajabu na nyie. Binti, umemwacha bwana wako kwa ajili ya kilaza mmoja alokushawishi. Sasa hivi bwana kashafanikiwa, ulomwacha kwa ajili ya huyu bwana wako hataki kukuoa, anataka kuoa mwanamke mwingine anakutesa. Alafu bwana ulomkataa kwa sababu hana pesa, sasa hivi kafanikiwa, unaomba msamaha. Nikajua basi wasichana wa kijijini wanakuwaga wamebehave, hawanaga mambo ya kimjini mjini kama hayo. Kumbe wanawake, yani kuwa mwanamke kumbe ni kuwa mwanamke tu kivyovyote vile. Haya tena, mshaurini kaka wa watu. Ila mimi nimwambia tu kusema kweli, yani hata akimrudia huyu binti, akija akikutana na mwanaume mwingine mwenye pesa zaidi yake, basi atamwacha tena. Kama aliweza kumwacha bwana wake kwa ajili ya mwanaume ambaye hata hajaonana naye face to face, basi atakuja tena kumwacha kwa ajili ya mwanaume mwingine. Au nyewe mnamwambiaje? Jamani, mshaurini huyu kaka.